Refari maamuzi yake hayakuwa sahihi kwa sababu tayari golikipa wetu anategemea nini? Mpira lazima refari auruhusu. Lakini kabla kuruhusu, mchezaji kaanzisha mpira afu golikipa tayari anategemea refari hajaruhusu. Unaona kitu kama hicho? Kwa hiyo tunaweza kusema goli la refari.
Kwa hiyo kwako wewe unaamini kwamba leo ilitakiwa lisipatikane goli la namna ile?
Hatukutegemea kulipata goli la namna ile. Hili la kwake la refari. Kwa hiyo hili na lile la Medeama, refari alitoka sare na Medeama, na hili refari katoka sare na Mtibwa.
Na kwa hiyo leo Yanga ngapi ngapi ukiondoa ile goli la referee?
Kuondoa 4-0.
Ukiweka na la referee?
3-1.
Kwa hiyo kwamba Yanga mna jeuri ya kuondoa magoli yenu, si ndio?
Vizuri, hatuna shida. Unajua shida iko vipi? Unajua ndugu yangu, Yanga tunapofanya jambo letu tunaharibiwa na marefali. Marefali ndio anatuharibia jambo letu. Lakini kwa Yanga tunakuwa tumejipanga, tuko vizuri. Hatuna shida na hilo, na wachezaji wazuri tunao, tunawaamini kikosi. Unajua ameingia sabu, zimeingia, uliona sabu ilivyoingia?
Nimeona mzee wangu.
Kama wameingia watumia.
Moto ukawaka sana.
Kama watumia.
Wenzenu jana wameshinda tatu, nyinyi leo mmempiga mtu goli nyingi.
La refali moja kuwavunja wale vijana nguvu.
Na jana Simba kuna goli moja la referee tena.
Bwana, ushaona penalti karudiwa mara mbili? Umeona wapi dunia hii?
Bwana mimi sikumbuki, mimi mgeni, hebu niambie. Kwa hiyo ikirudiwa ni kosa eh?
Baba, golikipa alikuwa kwenye mstari halali. Kadaka mpira vizuri. Goli la refari lile blaza kuwaumiza wale vijana wa Kagera.
Na leo hii leo
Sisi hatuna mambo. Umeona utata kama huo?
kuna penalty leo imetokea hapa.
Haina utata.
Au sio?
Hata wewe mwenyewe mchambuzi umeona.
Ndio.
Ila haina utata. Na penalti ya Simba ilikuwa ni kweli. Ila makosa ya refari kuirudia penalti mara mbili.
Baada ya kukosa natakiwa shughuli ishie pale pale.
Imeisha. Nafikiri hata nyinyi wachambuzi mliona. Naweza nikawa naongea mimi shabiki wa Yanga, ila nyewe mmeufuatilia mpira zaidi yangu mimi.
Leo Makudubela umemtazamaje Makudubela?
Baba yule achana naye. Yule achana naye. Yule fundi wa mpira na burudani anatupa. Tumefurahi na kila kitu, ameshinda, tumepata burudani. Ina maana sisi Yanga tunafuata vitu hivi.
Viwili.
Kwanza ushindi na furaha.
Na furaha.
Tunakwenda kumalizia bao.
Mnakwenda kumaliza ba.
Tuko hapa leo, hatuondoki leo.
Kwa leo mnakesha hapa.
Lazima baba, tunakosaje kukesha Makudubela katupia goli?
Misomisondo yupo nini hapo?
Tutakuwa naye.
Misomisondo atakuwepo hapo?
Tukimkosa hapa tunampata Kapaka.
Bwana poa mas.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.